Ndugu zangu waandishi wa habari, kwanza kabisa na wasalimu kwa jina la Yesu Kristo. Majina yangu naitwa mchungaji wa taifa, nabii wa Bwana majeshi. Siku ya leo Mungu amenipa ujumbe mpya kwa habari ya Watanzania wote. Kwa habari ya Watanzania wote. Ujumbe huu kwanza kabisa ni kumtia moyo Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Mheshimiwa mtumishi wa Mungu Dr. Pombe Magufuli. Kwa mujibu wa katiba ya mbinguni, yani neno la Mungu, imenielekeza kuheshimu mamlaka. Lakini pia Mungu amenituma ili kumpa zawadi Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kutokana na utendaji wake mzuri uliotukuka wa kazi ya Mungu ya kuwatetea Watanzania, hususan wale ambao waliokuwa wanaitwa wanyonge na maskini. Bila shaka Watanzania tumeshuhudia namna Mheshimiwa Rais alivyojitoa mhanga kwa habari ya kukomboa uchumi wa Watanzania. Tunajua ya kwamba miaka iliyopita Tanzania ilipoteza mapato yake. Mapato yake yalimilikiwa na watu wachache wasiopenda au kuwatakia mema wa Tanzania. Na kuna watu ambao walisimama kuwabeza, kuibeza serikali, kumbeza rais, watendaji mbalimbali kwa sababu ya ubinafsi waliokuwa wakiufanya kwenye nchi hii. Mtanielewa na tutaelewana. Maana baada ya spika kukamatwa wengi walishangilia. Sasa ngoja nikwambie Mungu alichonituma. Mheshimiwa Rais Magufuli alipotangaza kuwasamehe wahujumu uchumi kwa sharti la kuandika barua ya kukiri na kurudisha mamilioni ya Watanzania ambayo walikuwa wameyaficha kwenye mabenki mbalimbali duniani. Kuna baadhi ya wanasiasa wengine walipinga, akiwepo Zitto Kabwe. Zitto Kabwe amepinga sana kwamba Mheshimiwa Rais anakeuka utaratibu wa katiba, lakini hapo hapo katiba inamruhusu Mheshimiwa Rais kusamehe wafungwa, si ndio? Sasa basi, Mungu amesema hivi, kuanzia leo tarehe 4 ya mwezi wa 10 2019, Mungu amemnyang'anya Zitto Kabwe jimbo lake anaoliongoza la ubunge kwa sababu hakulitukuza jina la Mungu alipona Mheshimiwa Rais amerudisha fedha ambazo zilikuwa zimefichwa. Kwa hiyo Zitto Kabwe lile jimbo lake amenyang'anywa. Simena vizuri. Kwa hiyo hata mwaka 2020 asipoteze muda kugombea kule. Mungu amempangusa. Hawezi afanye toba. Hawezi afanye toba. Tunakumbuka miaka ile Zitto Kabwe. Tunakumbuka alivyokuwa Chadema. Alikuwa anatumikia vizuri chama cha Chadema na taifa alitumikia vizuri sana. Lakini baada ya kutoka Chadema, Zitto Kabwe sasa ameasi hata ile nguvu ya kuwatetea Watanzania. Sasa ina maana kama wale rais asingetoa ule msamaha kwa wale watu ambao walikuwa wamehujumu uchumi, Tanzania au serikali ingepoteza mapato mengi na wale watu wangefungwa na muda mwingine wangefika gerezani.
Pasingekuwa na faida yoyote, ingekuwa ni hasara. Na mara nyingi nimesema, nimewaambia kwamba rais moyo wake uko mikononi mwa Mungu na Mungu huongoza kama apendavyo. Ndio maana Mungu akamwongoza Mheshimiwa Rais, watuhumiwa walioko magerezani na wafungwa waliotuhumiwa kufungwa kwa kuhujumu uchumi warejeshe zile fedha ambazo ni mali ya nchi na kisha waachiwe. Mimi namuunga mkono rais kwa sababu yale maamuzi ya kwake ni maamuzi ya Roho Mtakatifu, lakini Zitto Kabwe ameyabeza. Lakini pia Mungu akanionyesha majimbo ya wabunge ambayo yatapotea mwaka 2020 ya wabunge. Jimbo la Arusha ambayo inaongozwa na Mheshimiwa Lema nalo linapotea. Kwa hiyo Lema atapoteza ubunge Arusha mjini. Lema ni mtumishi wa Mungu, lakini hataki kuyaishi mapenzi ya Mungu, na kwa sababu hiyo Lema naye asipotubu na kumrudia Mungu, jimbo lake la Arusha mjini hatolipata tena 2020. Ndugu yangu Sugu Mbeya mjini, naye asipookoka na kurudi mkononi mwa Bwana, jimbo la Mbeya mjini hatolipata. Nimpongeze mchungaji Msigwa ambaye yuko Iringa mjini, ni mbunge pale, nimpongeze. Nimeona jimbo lake bado iko hai na hata 2020 bado atashinda na ataendelea kuliongoza lile jimbo, ijapokuwa nilimuona katika maono akiwa na maamuzi ya kuhama chama chake, ila nimwambie akae na chama chake, maana Mungu atampa ile jimbo, atalimiliki tena kuliongoza 2020. Lakini pia nimwambie Mheshimiwa Freeman Mbowe, mwenyekiti wa Chadema Taifa, huyu naye ni mtumishi wa Mungu na ana mapenzi mema kabisa, lakini kwa sababu hakuliamini neno la Mungu ambalo Mungu alinituma toka 2017 nikamweleza habari hizi za mambo ambayo yatakuwako, ambayo yatakipata chama chake na watu wake, kwa sababu hakuamini wala kutii wa unabii. Jimbo lake nalo limepigwa, na 2020 ile jimbo analoliongoza halitakuwa mkononi mwake, hawezi afanye toba na kumrudia Mungu. Kwa hiyo ninazungumza haya, mimi ni mtumishi wa Mungu, ni nabii wa Bwana